Kwa hiyo mpenzi,
Mimi ndo naona nyumbani sasa.
Mimi sijalizika.
Hujalizika tena?
Ndio.
So kweli. Kama hujalizika basi mimi baadaye narudi kwa ajili yako tu.
Unajua ukirudi yule mdogo wangu anakuja wewe baadaye. Asija kukuta bure kama
We, mimi sasa hivi simuogopi yule. Kama ni mbwa hiyo mbwa yote.
Mm.
Ukamili gado.
Basi acha. Niache basi uondoke.
Jamani.
Niache uondoke.
Jamani. Ondoka.
Wewe nilikwambia nini kuhusu kuja nyumbani?
Lakini mwache mwezi.
Mwezi mbili. Nilikwambia nini? Wewe mdogo wangu. Nikwambia mara ya kwanza. Na unafanya nini hapa nyumbani? Tulia, huyu mshamba tu. Ana vyumba hivi, ana vyumba viwili, ana kozi mbili, hajamaliza. Huyu anakuchuna tu sister.
Unaniumiza bwana.
Lakini shemeji yako.
Wewe Sister, tulia.
Shemeji yako.
Wewe nilikwambiaje mara ya kwanza? Nilikwambia hivi, nikikuona tena pale nyumbani.
Mbona unielewi wewe, lakini mdogo wangu mwache.
Alafu nishakwambiaga. Kuja hapa mdogo wangu.
Mlamu, mimi
Mara ya kwanza nilikuwa
Oh, ah, ah. Lilila, lilila, lilila aifu. Haya ndo maisha yetu. Lilila, lilila, lilila aifu. Haya ndo maisha yetu. Maisha magumu, ona dunia ina vingi vikwazo, ona kulelewa kaona faida, msera koba naiba, mimba moja baba sita, ona hivi kwa nini tulimbirini kutwa kiguru na njia kwenda shuhurini. Haya maisha hata kwetu yapo, kwenye raha mpo pamoja, kwenye shida peke yako.
Yaani Kidu wewe kunifanya mimi hivi kweli Kidu kweli? Ah, sijapenda kia Mungu. Kidu mimi nakwambia nanyoosha mikono kama mtoto na mama yake alafu chini nakwambia analia. Nakwambia Kidu nipaishi mama mimi. Ungenipaisha sasa mimi ningezidi kwa kubwa.
Mbona mimi nimekupaisha rafiki yangu? Si unajua kwenye muziki kuna vibe ya watu wengi na mimi nilikuwa ninaimba tujasikia kwa sababu vibe ilikuwa watu wengi na mimi mwenyewe nilikuwa naimba. Lakini mbona mimi nimekupaisha sasa?
Sijapenda kwa kweli nakwambia nakuita Kidu. Mimi nanyanyua mikono kwambia juu juu Kidu nipaishe Kidu lakini kama mimi. Yaani hata sijapenda kwa kweli ulivyonifanyia.
Basi mimi kama vipi, sikiza nikwambie kitu. Mama, basi tusameane basi kama mimi sijakupaisha. Lakini mimi nilijua mimi nimekupaisha kwenye muziki. Si unajua watu walikuwa wengi rafiki yangu. Eh, ndio hivyo lakini mimi najua nimekupaisha mama, tusameane basi.
Sasa nilikuwa nataka nikupeleke huko Ngongele Msanga ndani Visiga kulikuwa kuna shughuli shughuli yangu pambe. Samahani kwa shughuli yangu. Kulikuwa kuna shughuli huko pambe hatari. Nataka nikupeleke Msanga ndani Visiga kwa Ngongele ukaona. Yaani huko mambo humu tu. Lakini wewe nakwambia nipaishe mama.
Sina tai. Oa tai kama tai.
Oh, niambie mwanangu.
Vipi hapo askari wangu?
Unakaa?
Kama kawa harakati.
Ah, Mungu anajalia.
Da mwanangu ni kwa na kusaka kishenzi yani. Kwa mwanangu nimekuja na vipengele kishenzi mwanao.
Vipengele gani?
Mwanangu mama mtu wangu nani kitambo chake wamekula mwanangu, kidani chake sijui wamekula. Kwa hiyo niko nakuja mwanangu kwako nimesikia una mali. Sema ndio hivyo zeshen, si unajua amepateni kibao flashiki. Kwa hiyo niko na shida nayo mwanangu ni Scott.
Sasa ujaja na chenga chenga kweli huko? Ana jinsi ulivyokuja leo kama sikuelewelewe, yani jinsi ulivyo.
Hamna mwanangu, mimi siwezi kukucholesha wewe mwanangu. Yaani sasa naiba mfuko wa mbele afu naeka mfuko wa nyuma. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kufanyia kitu kama hicho. Wewe kama mali ipo ni Scott.
Au sio?
Amini.
Basi poa. Pata kwanza hii. Nisubirie hapo hapo. Kuna mazingira niangalie ndani. Mimi na mali zipo ndani. Subirie niletee.
Bali.
Mradi uchague. Sawa.
Sawa.
Tulia hapo hapo.
Hata sijapenda kwa kweli.
Sikia basi mama, kama vipi wewe nipe mchongo tujue tunafanyaje, tunaishi vipi. Ile kazi shoga yangu.
Sasa sikia namba yako sina, nitakupigia Jumapili huko tarehe 25. Mambo humu tu. Rafiki yangu nitakupigia. Haya, nitakupigia.
Wewe mama da wewe. Ah.
Oh, ah, ah. Lila, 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 iPhone. Haya.
Hapa brother, hapo umecheza mwanangu. Hii mali mwenyewe nimeielewa. Yaani hata nikimpelekea mpenzi wangu achomoi. Hapo mwanangu umecheza.
Au sio?
Amini bro.
Ukimpelekea mpenzi wako atafurahi.
Da, hapa nakubali brother, hapo umetisha.
Au sio?
Yaani umecheza kama pelege.
Yeah. Sasa sikia nikwambie. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa.
Yeah.
Hiyo mali mimi nimekwala. Sawa. Sitaki tena kumbi kumbi tena. Nadhani wewe mwenyewe chochoro zangu zote unazijua.
Yeah.
Maskani zangu zote unazijua.
Yeah.
So nimekula bangili mimi nakujua wewe mwanangu. Yaani mimi nalala na wewe, nakufa na wewe.
Baridi brother. Brother imeisha.
Baridi haina noma.
Baridi bro wangu. Mimi ngoja nile hivi.
Lete basi nikumalizie bwana hiyo. Ah, wewe naye kinyonyo rafiki yangu wewe cheki kama hivi.
Oh, ah, ah. Lila, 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 iPhone. Haya ndo maisha yetu.
Oh, vipi bro?
Niambie.
Kama kawa harakati. Kwa mali yangu kwa?
Ya kwa ndo basi kule.
Eh.
Naona ndoka ile ya ya. Unasawa mimi kibao. Ndio Iko fresh.
Eh.
Fresh. Mchai wewe.
Yeah.
Mchai wewe ndugu yangu. Mchai wewe ndugu yangu.
Oh, ana kweli mwanangu umecheza kama vile.
Baridi bro, hapo nimekuelewa.
Hapo kama hii haina shida.
Ah, kweli mwanangu umecheza kama vile. Ya baridi. Baridi bro, hapo nimekuelewa. Kwa hiyo sasa mimi
Hapo kama hii haina shida.
Ya baridi.
Oh.
Kwa hiyo leo ndo umeamua kurudi? Nakuuliza, kwa hiyo leo ndo umeamua kurudi? Hivi mke wangu, kwambie kitu gani ambacho utaweza kunielewa? Juzi umeondoka hapa na nguo nyingine na leo narudi na nguo nyingine. Mamu, mke wangu, unahitaji ni kitu gani ambacho mimi nikufanyie utaona ujamaa unafanya ni sahihi? Mamu, mke wangu, hakuna kitu ambacho kinaumiza katika maisha kama mtu akiamua kubadili tabia yake akaja kwenye tabia yako. Mamu, mimi mbona mwanzoni nilikuwa naishi na fly na enjoy. Sasa hivi nimeamua kubadili tabia yangu ya awali nikaja kwenye tabia yako, mpaka sasa tupe mke na mume. Yote kwa sababu tu nakupenda mke wangu. Na hili ninalozungumza hapa mke wangu, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, ni zaidi ya mara nne mke wangu. Nimetumia uwanaume wangu, ukali wangu, sasa nimeona hii haina maana kabisa, mpaka nimeamua leo nikufuate taratibu mke wangu, labda utaelewa. Sawa? Kwani una shida gani ambayo wewe inakusumbua? Unaweza kuniambia una shida gani ambayo inaweza kusumbua? Hivi ninavyokuambia hutaki kunisikiliza au?
Shida ni jamani, si kwenye shughuli, kwenye shughuli nimerudi nyumbani, tatizo nini sasa?
Umerudi nyumbani? Unajua ndani kuna nini humu?
Kuna nini?
Hujui, ndio maana unasema kuna nini.
Natamani nikuone mke wangu, uko wapi leo mke wangu? Nataka nicheze nawe kidogo, we nataka niluke nawe kidogo. Mama mtu, oya mke wangu, ah! Oya, uko wapi? Oya we, ah! Hapo ndani.
Mamu, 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 yaani kitu ambacho kinaniumiza mimi kwako, kitu ambacho kinaniumiza mimi hapa sasa hivi ningekuwa kupata talaka yangu.
Ndio vizuri kunipa talaka yangu.
Au sio? Alafu hizo habari mimi sizitaki, ushanifahamu eh? Mimi siigizi hapa ujue. Ipo mimi na wewe, hakuna kamera hapa. Njoo.
Oh, ah, ah, lila, lila, ah.
Tangazo la uuzaji wa viwanja. Mkurugenzi wa Manispaa ya Kigamboni anawatangazia wananchi wote kuwa halmashauri inauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali kupitia mradi wake wa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi. Viwanja hivyo vinapatikana eneo la Kibada, takriban kilomita 2 kutoka barabara kuu ya lami. Miundombinu ya umeme, barabara na maji inaendelea kuwekwa. Bei ya viwanja ni kama ifuatavyo: viwanja vya makazi, bei kwa mita 1 ya mraba shilingi 40,000. Viwanja vya biashara na shule za awali, bei kwa mita 1 ya mraba ni shilingi 45,000. Viwanja vya mashamba mjini, bei kwa mita 1 ya mraba shilingi 25,000. Fomu za mauzo zitatolewa katika ofisi ya ardhi Manispaa ya Kigamboni kwa bei ya shilingi 20,000 kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 12 Disemba mwaka 2020 ya Kigamboni. Namba pekee ya mawasiliano ni 0655 0942 01. Narudia, 0655 0942 01. Mawasiliano nje ya namba hii hayatazingatiwa.
Genius Audio.
Oh, ah, ah. Lila, lila, lila life. Haya ndo, haya ndo maisha yetu. Lila, lila, lila life. Haya ndo, haya ndo maisha yetu. Maisha magumu, ona dunia ina vingi vikwazo, ona kulelewa kaona faida, sera koba naiba, mimba moja baba sita, ona hivi kwa nini tulimbirini kutwa kiguru na njia kwenda shuhurini. Haya maisha hata kwetu yapo, kwenye raha mpo pamoja, kwenye shida peke yako. Lilila, lilila, lilila life. Haya ndo, haya ndo maisha yetu. Lilila, lilila, lilila life. Haya ndo, haya ndo maisha yetu. Maisha sio maigizo, ila yanafunza. Dunia inachapa fimbo kili.